Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya mkutano wa 26 wa kimataifa wa mabadiliko ya hali ya anga maarufu COP26 kuanza jijini Glasgow, kuna hofu bara la Afrika likapata hasara ya asilimia 30 ya pato kufikia mwaka 2050 kutokana na mabadiliko ya hali ya anga. Profesa Patrick anahoji kuwa kuna uwezekano wa athari hizi kukabiliwa iwapo Afrika itajitahidi kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Africa is a victim.
Afrika ni mwathirika. Tunachokiona leo ni kwamba tayari tuna gharama za kiuchumi za kukabiliana na hali ya hewa hapa katika bara la Afrika, na ripoti hii ina ujumbe rahisi. Tunahitaji kubadilisha mawazo na kuwekeza kiuchumi. Kwa kila dola inayowekezwa kwa hali ya hewa kuna faida zinazopatikana.
Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya aliyezungumza kwa njia ya video wakati wa uzinduzi wa ripoti kuhusu mabadiliko ya hali ya anga alisema kuwa kukabiliana na changamoto hii kutasaidia katika kuzinusuru baadhi ya jamii za Afrika kutokana na maafa yanayoletwa na mabadiliko ya hali ya hewa, hasa ukame na mafuriko.
To implement our nationally determined
Ili kutoa mchango wetu uliodhamiriwa kitaifa, tunapanga kuwekeza takriban dola bilioni 8 za Kimarekani katika mwaka ujao. Hii ni asilimia 10 tu ya jumla ya uwekezaji unaohitajika kwa NDC, na kwa hivyo tunahitaji msaada kutoka kwa washirika wetu wa kimataifa.
Hata hivyo, baadhi ya wataalamu wa mazingira wanahoji kuwa sauti na uwezo wa bara la Afrika, viongozi wake na jamii bado ni dhaifu katika kuendesha ajenda ya hali ya hewa ya duniani, huku ukosefu wa fedha ukilemaza juhudi zao za kukabiliana na tatizo hili.
Mambo ya sera haswa kulingana na mambo ya pesa imekuwa ikiangaziwa zaidi, lakini sauti yenyewe na yale mambo ya kwanza yale jamii wanaitaka alingani na zile pesa zinazokuja. So unaipata ya kwamba pesa zenyewe hazijafikia kile kiwango kinatakiwa, na yale matokeo ama kazi yote ile ya kupigana na hali ya anga haijaletwa juu katika jumuiya ya kimataifa.
Charles Tunui anasema kuwa jumuiya za Kiafrika kwa muda mrefu zimekuwa zikifanya uhifadhi wa rasilimali muhimu, ila wanachama hawajahusishwa kikamilifu katika kujadili athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Ukiangalia shida mingi, mafuriko, moto, ukame, baada ya ukame ni nini inakuja tena? So hatari ziko mingi kulingana na mabadiliko ya hali ya anga. So tunatarajia viongozi wote duniani, jamii zote duniani wakuje pamoja na waitekeleze na wahakikishe kwamba hiyo ahadi imetekelezwa kabla turudi kutoka Glasgow, UK.
Janga la COVID-19 limeathiri pakubwa vita dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa jumla, mataifa yalitenga dola trilioni 20 kukabiliana na athari za janga hili na kupunguza kiwango ambacho kingetumiwa katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Ripoti ya hivi majuzi ya Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya hewa inaeleza kuwa miaka mitatu iliyopita bara la Afrika limerekodi idadi ya juu sana ya ongezeko la joto, hali ambayo inatishia maisha ya viumbe hai iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa haraka iwezekanavyo.
Mataifa maskini ni kati ya mataifa yaliyoathirika na mabadiliko ya tabia ya nchi, na tunapoelekea katika mkutano wa COP26 siku ya Jumatatu wiki ijayo, mataifa yaliyoendelea yametakiwa kuwekeza fedha zaidi ili kukabili suala hili na vilevile kutoa fidia kwa mataifa yaliyoathirika na mabadiliko ya tabia ya nchi, na suala la mwisho ikiwa ni fedha zaidi kutolewa ili kukwamua mataifa yaliyoathirika kiuchumi kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.